Mahakama Kuu ya Nairobi ilizuru jumba la KICC hii leo ili kubaini kama picha ya Rais mwanzilishi Jomo Kenyatta iliyotumika katika noti mpya ni kinyume na katiba. Hatua hiyo imejiri huku wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi ambao majina yao yaliachwa nje ya orodha ya kufuzu wakiwasilisha kesi yao mahakamani. Makori Ongechi na taarifa hiyo.
Ni kesi iliyowasilishwa na mwanaharakati Okiya Omtatah ambaye alisema kuwa sanamu ya hayati Jomo Kenyatta na jumba la KICC zilikuwa tofauti na zilikuwa zimeachana na mita 80. Omtatah akihoji kwamba nembo ya KICC haijumuishi picha ya Jomo Kenyatta na hivyo basi muundo wa noti mpya ulikuwa kinyume na sheria, kwani picha ya Jomo Kenyatta ilitumika ili hali haikaribiani na KICC. Ikijitetea, Benki Kuu nchini iliwasilisha kwamba picha ya KICC na sanamu ya Jomo Kenyatta haziwezi gawanyishwa. Koti itatoa uamuzi wake tarehe 27 mwezi Septemba mwaka huu. Wakati huo huo, wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi waliokosa kujumuishwa kwenye orodha ya wale wanaofuzu kwenye sherehe za mahafali mwaka huu wiki ijayo wamewasilisha kesi mahakamani kushtaki chuo kikuu hicho. Wanafunzi hao wanalaumu usimamizi wa chuo cha Moi kwa kukosa kuyajumuisha majina yao orodhani licha yao kumaliza mitihani yote na kupokea alama zao. Wanataka mahafali hayo yasimamishwe. Hapo jana runinga ya Citizen iliangazia masaibu ya zaidi ya wanafunzi 500 ambao walitemwa nje ya kufuzu bila sababu. Mahakama itasikiza ombi la wanafunzi hao hapo kesho. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.